Majina ni Nywele Sauce.
Nyota ka Nyasaye ose
I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen.
Ndio kabika. Wewe si media baba.
Mimi ndio Ruto damu, Raila mifupa, Kenya mzima.
Sasa hizo ndio vitu ulikuwa unang'ang'ana uongee.
Mada ilikuwa hapa tatu. Mada ya huu kijana wetu mwenye ameuliwa. Hiyo mada ndio nitamalizia, ni mada ya uchungu kwangu sana. Ndio nitamalizia. Lakini mada zilikuwa hapa tatu. Ya kwanza ilikuwa ya economy.
Karen Nyamu tu sie.
Ya economy sitaongelea. Hiyo inataka wenye wako na suti, wenye wamesoma, wenye wako na kizungu kubwa. Watakuja waongelee. Mimi wacha tu niongee, mi bora kwa economy, mi bora Ruto asichukue ugali yenye kwa meza yangu. Mimi niko sawa. Kwa hivyo mimi mambo ya economy sitaongelea. Mimi nataka kuongelea tu hiyo mambo ya cousins na hii mambo ya kifo ya kijana wetu. Kwa hivyo naanza na hii mambo ya cousins. My friend, sisi kama Wakenya tulikuwa wajinga sana. Tulikuwa wajinga sana. Before tuchanuliwe, tulikuwa wajinga sana. Lakini mtu mmoja Waswahili walisema, mjinga akierevuka, mwerevu ajifiche wapi?
Mashakani.
Mashakani. Tumekuwa werevu sahi. Kwa sababu gani tumekuwa warefu? Kwa sababu gani? Kuna mwerevu mmoja Gachagua alikuja akatuchanua, akatuambia ukiwa kwa serikali ati wewe ni business community. Sasa nishajua mimi ni business community, nimerevuka. Kitu ya pili, Gachagua akuja akanichanua ati yai Kenya iko na shares. Tangu nipewe share yangu na Ruto, hiyo serikali hata nikilala macho moja nimezima, ingine nimelinda na mawe. Nalinda share yangu. Kwa hivyo mimi sikuwa najua hizi vitu. Kama Gachagua angenyamaza, kama Mbuta Lukanzu angenyamaza, mimi singekuwa najua hivi vitu. Lakini juu Bosi Bosiana alinichanua.
Maro. Yaani ugo siasa marach mara jatelo kinyabi.
Wakati Mbuta Lukanzu alinichanua, nikakuja nikajua niko na share zangu Kenya. Na kweli
Ngani to wacha ng'o.
nikaona share zangu nimeanza kupewa. Sikujua kama sahi mloya anaweza sanya loan yenye Kikuyu alikopa.
Mujuku. Mujuku.
Sio ni Mungu.
Mujuku.
Oparanya sahi anasanya deni yote yenye Kikuyu anauza gandamia. Akisanya akipeleka inalala Homa Bay.
Sema makademia, sema makademia.
Sio ni Mungu.
Singa singa mia.
Makademia, jaba inauzwa hapa. Zile deni zetu zenye walikuwa naenda nayo hivi. Oparanya sahi anampoint anamwambia lipa hii, lipa hii, hii utalipa kesho.
Uko na siasa mbaya Nyasaye.
Anagonga mlango. Hii unalipa leo, hii utalipa kesho. Mi bora Kikuyu analipa deni. Na hiyo deni yote inalala Homa Bay. Mimi niko sawa.
Hey.
Mimi hata sasa hivi nilale njaa mwaka moja. Na pesa inalala Homa Bay.
Hey.
Mimi niko sawa.
Hey.
Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi.
Hey.
Rigathi Gachagua zidi kutuchanua. Zidi kutuchanua kabisa. Mimi sikujua kama Kenya kuna shares. Lakini sasa hivi nishapewa share yangu. Na nikajua sasa hii ukiwa kwa serikali wewe ni business community. Mimi pia siku ya kura, mimi pia niko na katoni yangu tao, dawa ya mende, sumu ya panya. Mimi niko na share yangu. Kwa hivyo mimi na support hii serikali fully. Nataka kuongelea hii kifo ya kijana wetu.
Umeongea tu nyanya.
Kijana wetu ameuliwa kiunyama. Na hii dunia siwezi sema nani amemuua kwa sababu mimi sina evidence.
Karen Nyamu.
Mwenye amemuua Mungu amuone. Mwenye amemuua, ukue kwa serikali, ukue kwa opposition, bora tu umehusika kwa kuua huyu kijana wetu, Mungu anakuona. Na mimi nataka kusema hivi, juu hii dili yote mapolisi ndio wametumika. Hakuna raia anaweza shika mtu kutoka South Nyanza akuje akipiga piga akipiga piga akipiga piga aingize mpaka police station ya ni Central, alafu aseme ati jamaa alikuwa anajigonga head.
Paka na nyaka maka Nairobi. Ati ali
Kwani robot? Kwani robot? Hata kuna hoteli zingine siku hizi robot ndio inaserve watu. Mimi kitu mnyama inajua inagonga ukuta mpaka inakufa ni kondoo peke yake.
peke yake.
Sijui kama binadamu mwenye amesoma anaweza piga ukuta hadi akufa.
Huyu jamaa si anaweza piga ukuta bwana. Hey.
Mwenye amefanya hiyo kitu ni kitu mbaya sana. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, kiongozi wangu, na Raila Amolo Odinga na wakubwa wote wa serikali, mimi nataka kutoa onyo.
Karen Nyamu.
Sisi
Gona adwaro goda dhako.
kama raia tuna demand mapolisi wote wanyang'anywe bunduki.
Kama Tanzania.
Kama Tanzania watembee na rungu.
Go gona karen nyamuno.
Akikuja kushika, ukiangalia huu unaweza nayo, muuane ngumi.
Nyama mahusika tu. Kale nyama mahusika.
Muuane naye ngumi. Kwa sababu hakuna venye polisi hapa Kenya, hakuna polisi wa Kenya ndio hakuna kazi yenye wanafanya.
Eno wuo marach. Ken pok omake amaka.
Polisi wa Kenya ako na bunduki, ako na pingo, ako na helmet na bado
Gari.
Na rungu.
amepewa nyumba, anaishi kwa nyumba ya mawe.
Na gari.
Na Jaluo naye analala kwa nyumba ya carton Kibera. Na hana bunduki, hana ni ako tu na mawe. Polisi ni mtu ambaye ako na bunduki, anafaa hata kulala kwa uwanja. William Samoei Ruto, chukua tinga tinga, bomoa nyumba zote za polisi. Kwa sababu wako na bunduki. Anajificha nini kwa nyumba ya mawe? Hao watu ni waoga.
Watolewe kazi.
Hao watu ni waoga.
Hata umbwa inakaanga nje.
Mimi hii Kenya mtu msupavu mwenye najua ni kabila mbili, Jaluo na Mluhya.
Kata guok bedo ga oko.
Ukienda Mathare kwa zile nyumba zina kabila za zimekaa hivi, Jaluo ameishi juu, Mluhya ameishi hapa chini.
Polo Max, Polo Max.
Na mtu hana bunduki, mtu hana nini, na anatoka anaenda kazi Dandora na anarudi anapata vitu zake ziko safe. Polisi ako na bunduki na kila saa umeona doria amepita hapa. Saa yote ako tu na wasiwasi na ako na bunduki na anaishi kwa nyumba ya mawe tena anapiga kufuli.
Na wako wawili.
Inamaanisha hao watu uwanga wanatuogopa. Ruto, nyang'anya polisi wote bunduki. Siku moja nataka tu uweke holiday. Useme mapolisi wote warudishe bunduki.
Ngose asema
Kuna holiday. We mwenye atarudisha mwambie sasa rungu ndio hii, wachana bunduki.
Fanya kazi.
Eh, ufanye kazi. Alafu watumwa kuja shika watu Jacaranda. Watajua kwa umbwa nini.
Wakuje tu Jacaranda peke yake.
Tumekasirika sana.
Umesirika, stop kasirika.
Hakuna venye mnaweza ua kijana wetu hivyo. Ati mna time William Samoei Ruto anaenda Homa Bay, anadance huko mpaka anajifunza Kijaluo.
Why?
Wanu wacho wado manatech. Ala nyinyi mnaenda mnachukua mwili wetu huko. Mnakuja kijana wetu mnapiga piga hapa kama punching bag. Mtanyang'anywa hizo bunduki. Mletwe nyinyi wote mtupu hapa Jacaranda. Mtajua kwa umbwa ninyi. Mimi sitaki mchezo na polisi. Na hao wenye uanga wanatembea na gari zingine hapa.
Gari mzee hiyo.
Gari zingine hapa. Ati sijui nini Subaru. Wakushika wanakukimbiza huko majani chai. Mbona washikangi watu wa mchana?
Usiku tu.
Hao watu ni waoga. Siku moja mtakuwa mmeshika mtu hivyo. Tutawaombea ile maombi ya Waislamu. Mtaingia chini ya trela na hiyo gari yenu mtajua kwa nini. Tumekasirika na nyinyi.
Mombasa Road. Wataingia chini ya nini?
Alafu ni wakora, wakishashika mtu hawaendagi Thika Road.
Chini ya
Wanaenda tu kwa machoche machoche.
Machoche.
Nyinyi mapolisi, mwenye anawatumia kuua watu.
machochi. Eh.
Juu William Samoei Ruto naye najua ni msafi kama pamba. Hawezi fanya kitu kama hiyo.
Safi.
Mimi nataka niwaambie, huyo kijana ni activist. Sasa Ruto akimuua itamsaidia nini?
Surely.
Ruto hawezi ua kijana kama huyo bwana.
Sisi tunaongeanga hapa.
Mwenye ameua huyo kijana ni hawa tu, hawa tu, hawa hawa.
Mnawajua?
Mimi nataka niwaambie. Sasa mimi mtu kama mimi, sasa nikitusi Ruto, siwezi ongezea unga kwa kikapu ya Ruto na siwezi mnyang'anya.
Surely. Hata
Mimi anaweza niua juu ya nini? Ruto hana time ya kuua mtu kama mimi, my friend. Mwenye ameua huyo mtu ni hao wenye tu kwa serikali. Na umejua hata hapo ndani ya serikali kuna watu pia wa opposition. Msifikiriage watu wa serikali wote ndio wa serikali.
Informer.
Kwa hivyo wenye wameua huyu kijana, ukuwe kwa serikali, ukuwe kwa opposition, mwili ya huyo kijana haitaenda bure.
Wajito.
Tunataka kuombea, tunataka kuenda kwa Ramogi. Sisi kama Wajaluo tutaita waleje wenye wameng'oa meno zote. Tutawaombea maombi mbaya huku. Hiyo dudu yenu itakuwa kwa kichwa.
Hey.
Hatutaki mchezo. Umejua kuua Jaluo moja ni kama kuua Jaluo ni kama kuua Kikuyu 100. Ufai kuua Jaluo moja.
Msomi.
Jaluo moja Mjaluo na kwanza amesoma, unasikia ni lecturer. Jaluo mwenye amesoma mpaka no school ahead. Mahali walimu wakimuona wanakimbia. Mimi nataka kusema hivi, Jaluo mmoja kuua Jaluo mmoja ni kama kuua Kikuyu 100. Muachane na Wajaluo. Muachane na Wajaluo. Na William Samoei Ruto, sahii umeona Wajaluo sahii our life it is in danger. Sahii inafaa utulinde sana.
Kwa serikali.
Hata mimi nafaa sahii nikuwe na pingo yangu.
Kwa serikali.
Yes. Mtu akinichokoza napinga na nafunga. Yes. Juu mimi ni serikali. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi.
Ken maliza bwana.
Protect Wajaluo.
Hey.
Protect Wajaluo. Wajaluo ndio watu ambao wamesoma. Ukiangalia dunia mzima, Wajaluo ndio wanasumbua. Ukienda Amerika, Mjaluo amekuwa president Barack Obama. Ukienda Iraq, Osama bin Laden anasumbua watu huko Jaluo. Ukienda sijui wapi, Miguna Miguna Jaluo mwenye ako na jina tatu inafanana.
Uganda. Ako.
Ukienda sijui wapi Uganda, ukienda Amin Dada huyo ni Jaluo. Eh?
Ethiopia.
Museveni Jaluo.
Jacaranda in.
Hii Jacaranda nywele sauce. Wajaluo wanasumbua. Kwa hivyo sisi Wajaluo tumesoma sana.
Na Kodhe.
Haifai Akothee Jaluo. Mtu mmoja tu mbaya Jaluo Nyako. Diamond Jaluo.
Hey,
Mtu yeyote tu ako na followers wengi ni Jaluo. Cristiano Ronaldo Jaluo.
Na Messi.
Kwa hivyo William Samoei Ruto, our life it is in danger.
Eh.
Please.
Please William Samoei Ruto, tutoe Jacaranda.
Ati Cristiano ni Jaluo.
Our life it is in danger. Sai Ruto ameshinda Homa Bay.
Surely.
Anatoka tu hivi, Jaluo anauliwa. Huyo si Ruto. Huyo si Ruto. Na kuna siasa nyingine inafanyika hapa.
Eh, Ken mo.
Umejua hii ni siasa. Mtu anaweza ua Jaluo kwa sababu anajua Wajaluo sasa hivi wana support Ruto, ndio Wajaluo wakasirike na Ruto. Tunawajua.
Never.
Tunawajua.
Wewe si Jaluo unasema nini hapa?
Na sisi tutakuwa nyuma ya Ruto.
Wewe hakuna wewe ni Mluya.
William Samoei Ruto, fanya utafiti. Mwenye ameua huyu kijana apatikane. Sisi tuko nyuma yako
Aletwa hapa.
In daktari ametoa ati
fully, na ukipata huyo mtu
Aletwa hapa.
amepigwa.
usipeleke jela.
Hapa tu.
Kama motamo.
Leta tu yeye na utuambie umewachwa Jacaranda free of charge.
Ing'e nitie motamre, jaduong' cha notamre ni en ok otim.
Tuone kama atapiga step mbili.
No ng'eyo.
Huyo mtu within 2 minutes nitakuwa
No ng'eyo. No
Inyalo negi.
nimesimama juu ya spinal cord yake, nitakuwa nimewekwa kapu yangu naenda home.
no se noseneno dagicha cha. Joko ariyo.
Hataki mchezo na Wajaluo.
Noseneno dagicha. Kata in sani ki driver gari minyalo riembo.
Asanteni.